bila kuichukua. Hiyo ni faida muhimu sana, tutaka tuipitie pitia tuikalie. Waqad jazama al-Bukhari bi anna al-murada bihim ahlul ilm bil athar. Faida yetu ya nne, hao watu wa haki tuambieni kina nani? Leo tushasikia makundi yako mengi. Masufi wanasema wenyewe ndio ahli sunna, Maashaira wanasema wao ndio ahli sunna, Mu'tazila watu wa akili, wa kutanguliza logic, akili bila dalili kwenye masala ya akili, wanasema wao ndio kwenye haki, sababu dalili Qur'ani imewaelekeza kwenye akili. Pia wenye kupinga makadara wanasema kama Allah hakupanga, wenye ndio ahli sunna, wenye haki. Na wenye kumnyang'anya binadamu utashi wanasema wenyewe ndio kwa haki. Makhawarij wanasema wenyewe kwenye haki. Mashia, marawafidh wanasema wenyewe ndio kwenye haki. Maibadhi wanasema wao ndio kwenye haki, na masalaf wanasema wao ndio kwenye haki. Nani yuko katika haki? Ibn Hajar amejibu. Unaona hii laqab ahli sunna kila mtu anaikubali isipokuwa mashia. Maashaira wanasema wao ndio ahli sunna, Maturidi wanasema wao ndio ahli sunna, Makhawarij wanasema wao ndio ahli sunna, Makadiria alqadaria wale kupinga makadiria wanasema wao ndio ahli sunna, Mu'tazila wanasema wao ndio ahli sunna. Kwani kwa sababu hii laqab Mtume ameisifu na masahaba wakaipiga jeki. Lakini hili la usalaf wengi katika hizi kundi za upotevu hawalikubali. Kwa nini? Kwa sababu hili la salaf ni kuja kuheshimu maswahaba. Sasa Ibn Hajar hapa Mtume aliposema kama patabaki kundi kwenye haki ni kina nani hao? Anajibu, waqad jazama al-Bukhari bi anna al-murada bihim ahlul ilmi bil athari. Imam al-Bukhari ameweka waziwazi kabisa kwamba malengo ya watu ambao watabaki kwenye haki ni wana wa elimu wenye kufuata dalili, hapana akili. Dalili kwanza, akili baadaye. Kwa hiyo watu wa haki ni mashehe hapa. Imam al-Bukhari alifasiri mashehe watabaki kwenye haki, wale mashehe wa haki wazungumze elimu, wazungumze haki, hawatodhuriwa na mwenye kuwakhalifu na mwenye kuwapinga. Usiogopi we shehe kusema haki, eti pako vijana wengi hawana adabu kwenye Facebook wananitukana, we sema haki. Usiogopi kusema haki kwamba utatengwa, utahamwa, utachukiliwa. Allah atakuwa pamoja nao. Hiyo ni tafsiri ya Imam Bukhari. Waqala Ahmad ibn Hanbal, in lam yakunu ahla alhadith fala adri man hum, kama si watu wa hadithi sijui kina nani, sijui kina nani. Waqala al-Qadhi Iyad, anafasiri maneno ya Ahmad bin Hanbal, Qadhi Iyad. Sababu mtu anasema watu hadithi, maana ni kusoma hadithi. Mimi nikijaliwa kusoma nitaingia kwenye kulia hadithi. Kuna baadhi ya watu wanaweza kufahamu hivyo. Kumbe watu hadithi tu. Basi mimi sitaingia kwenye kulia Qur'an. Sitaingia kwenye kulia ad-da'wa. Sitaingia kwenye fakulti ya fiqh, nitaingia kwenye Qur'an, kwenye hadithi. Qadhi Iyad anafasiri maneno ya Ahmad, anasema arada Ahmadu ahla sunna wa man ya'taqid madhhab ahli alhadith. Imam Ahmad hakukusudia watu wenye kusoma elimu ya hadithi, isnad, kujua hadithi sahihi, kujua hadithi dhaifu, hadathana wa hadathana, hakusudia hao. Na wewe uko kwenye darsa ambaye haujui mambo ya hadithi dhaifu na sahihi, na wewe unaingia. Qadhi Iyad anasema Imam Ahmad amekusudia hapa watu wa sunna, ahlu sunna, na wenye kufata madhehebu ya watu wa hadithi. Watu wa hadithi ni watu gani? Ni wale akishasema Allah, akisema Mtume, ndio madhehebu yetu. Hapo sasa utakutana wanatoka watu wengi sana, watu ambao wako karibu sana na watu wa sunna kwenye kundi zote za bid'a ni maashaira, na mpaka leo maashaira wanadai vikali sana kwamba wao ndio ahli sunna wal jamaa. Sasa tunawauliza ashaira, hivi hadithi ikija ya mmoja kwenye akida mnaikubali? Hawaikubali. Mmekuwaje watu wa sunna sasa? Mmekuwaje watu wa hadithi? Lakini masalaf ndio watu wa haki. Kwa nini? Kwa sababu wao hadithi ikija khalas, hadithi inakuja nasema au aya, aamintum man fi samaa, Allah yuko mbinguni. Wenyewe wako yuko mbinguni. Mume anasema kama Allah yuko mbinguni. Sasa akiwa mbinguni manake amekaa kwenye arshi, amelala, amefanya nini? Akiwa mbinguni sasa manake atakuwa yuko kwenye espace, yuko kwenye Iko kwenye kiumbe, iko kwenye kiumbe ambayo ni wazungu wanasema hapa espace imeumbwa eti watu wa logic, watu wa science wanasema. So, kwa hiyo Allah akiwa katika espace, maana yake akiwa katika sehemu, akiwa kwenye sehemu anakuwa iko kwenye kiumbe. Unasikia? Hao ni maashaira. Ahlus Sunna wanasema aje? Mtume alipomuuliza ule jadi, yule mwanamke, aina Allah, alimwambia aje? Fi sama. Maadamu Mtume anasema fi sama, sisi tunasema fi sama. Tuacheni logic zenu, tuacheni hizo akili zenu zenye hazina akili. Allah amesema kuna mikono miwili kwenye Qur'an. Na sisi tunasema kuna mikono miwili. Ah, sasa kila mikono inaweza kuwa binadamu. Aisha sema yeye mwenyewe. Yauma yukshafu an saq, siku Allah atafichua mguu wake. Hadithi siku ya Sahih Bukhari, siku ya Kiyama. Atawaambia watu kila mtu aende na Mungu wake. Wale walikuwa wanaabudu jua, jua litakuja itaenda nao mpaka motoni. Walikuwa wanaabudu mwezi hivyo hivyo. Mpaka inasemekana kwamba na Isa itakuja, itatengenezwa mtu anafanana na Isa, watu wanakuwa wanamwabudu Yesu wataingia naye mpaka motoni. Allah atakuja atamwambia watu walibakia ni Uislamu tu. Ataambia mimi ndio Mola wenu. Watamwambia tuoneshe ushahidi. Allah atafichua yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud, katika sura Nun. Atafichua mguu. Watasema ndio Mola wetu, ndio alama yake. Ametusimulia nayo kwenye Qur'an. Watu wa sunna wanakubali wenyewe wana tatizo. Sasa Allah yuko na mguu aje? Yesu amesema bas. Hao ndio watu wenye wako kwenye haki. Ibn Hajar anasema waqala an-Nawawi yahtamilu an takuna hadhihi at-ta'ifa firqa min anwa'i al. Kwa hiyo tafsiri ya Imam al-Bukhari na Ahmad haipingani. Mtu akasema sasa washapingana, Bukhari na Ahmad wamepingana wenyewe wote ni masalaf. Kwa hiyo hii kauli zote hazikubaliki, hawajapingana. Kwa sababu Bukhari amesema ni wana wa elimu, Ahmad akasema ni watu wa sunna, hawapingani kwa sababu watu wa sunna maamuma, si mko na mashehe wenu wa sunna. Kwa hiyo mkiwafuata mashehe wenu wa sunna, sio ahli sunna nyote mnaingia na mashehe wenu, Allah tujalie miongoni mwao. يحتمل أن تكون هذه الطائفة فرقة من أنواع المؤمنين ممن يقيم أمر الله تعالى من مجاهد وفقيه ومحدث وزاهد وآمر بالمعروف وغير ذلك من أنواع الخير. Imamu An-Nawawi anasema mtu asizani kama ni mwenye kusoma tu hadithi. Wanaingia katika hii hadithi watu wa haki kwenye sampuli zote, watu wenye kwenye jihadi kwa sunna, watu ambao wanajua fiqh ya halali na haramu kwa kupitia kitabu na sunna, na watu wa hadithi, na watu wenye kuipa nyongo dunia, watu wenye kuamrisha mazuri na sampuli zote za khairi wanaingia katika hadithi, lakini wakifuata kitabu na sunna na madhehebu ya salaf. Wala yalzamu ijtima'uhum fi makanin wahid, sio lazima wawe sehemu moja, bal yajuzu an yakunu mutafarriqin, wanaweza kuwa sehemu tofauti, hao wako Europe, hao wako Afrika, wako Arabuni. Sio lazima wale wako Arabuni ndio watu wa sunna. Qultu wa sayati bastu dhalika fi kitabi al-i'tisam insha Allah ta'ala. Anasema haya masala tutachakachua zaidi kwenye kitabu al-i'tisam. Kwa hiyo watu wa Islam, kundi la haki Mtume ashatabiri lazima liwepo, asikudanganye mtu. Ama faida yetu ya tano,